Wakati familia moja ilikuwa inaishi kijijini wakati wa ujamaa, wakiwa na maisha ya kimaskini sana, wakiendesha maisha yao kwa kilimo kidogo kidogo na ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kila kunapokucha huamka asubuhi, baba, mama na watoto wao wawili shambani, na baadaye hurudi nyumbani kungoja siku nyingine. Siku moja waliamka asubuhi kama ilivyo desturi yao, wakabeba mundu, majembe na shoka kuelekea huko. Wakafika wakalima eneo kiasi. Wakiwa wanalima siku hiyo, hali ya hewa ikabadilika ghafla, radi zikawa zinapiga na kumulika mulika, huku kukiwa na upepo mkali mno. Jambo hilo liliwatia mashaka kwa kuwa shamba hilo lilikuwa pahala ambapo yalikuwa makazi yao ya awali kabla ya kuhamishwa na vijiji vya ujamaa. Hadi kufika hapo ni lazima uvuke mto, na ulikuwa umbali wa saa 3 kwa mguu, mwendo wa mtu mzima. Na kama mvua ikinyesha wakiwa bado wapo shambani, kurudi nyumbani na kuwa ngondo, kwani kuna mto mkubwa unaojaa maji. Wakakata shauri kuwa kwa kuwa radi zinapiga kwa miungurumo mingi, mwanga wa umeme wa radi na upepo ni mkali, kwa hakika mvua inaweza kunyesha muda wote ule. Wakaamua kuchukua vifaa vyao kurudi nyumbani kuokoa uhai wao.
And we wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Wakati mazungumzo haya ya kurudi nyumbani yakifanyika, mama huyu alikuwa anajiuliza, je, kama tunarudi nyumbani, je, tunakwenda kula ugali na mboga gani? Huyu mama anajiuliza moyoni tu, naye baba akijiuliza kichwani kuwa kwa kuwa siku hii jioni kulikuwa na mechi ya mpira wa miguu baina ya Simba na Yanga. Je, mvua ikinyesha wakiwa bado hawajafika nyumbani, vipi kuhusu yale mabetri yake aliyoyaanika asubuhi yakiloa, itakuwaje? Hapa ni lugha gongana, mama mboga, baba mpira. Huo ndio ulimwengu. Baba huyu alitambua kuwa hilo likitokea, mechi hiyo ya watani wa jadi ataikosa. Hapo MwAnA kWeTu, kila mmoja akili yake inawaza lake. Afadhali ya mama anafikiria chakula cha familia, lakini baba anawaza ulevi wa mpira. Mama yupo kulia, lakini baba yuko kushoto. Safari ya saa 3 ni ndefu, short kulia, short kulia, wakiwa njiani. Msikilizaji wangu, ukiwa njiani kuchimba dawa ni jambo la kawaida tu. Mtoto mdogo mbele anafuata mama, anakuja mtoto mwingine wa kiume, alafu baba nyuma. Baba alibanwa kidogo na haja akamdokeza mkewe kuwa naomba nichepuke ili nichimbe dawa. Kwa hiyo mama akarudi nyuma na mbele wakabaki watoto wao wawili wakienda taratibu, mama akiwasindikiza. Baba alipomaliza kuchimba dawa akarudi zake huku akiwa na tumbo wazi, amefungasha kitu katika shati lake. Mkewe akauliza, mume wangu, kulikoni tena, mbona tumbo wazi? Watoto wa watu njiani wanakuona vinyoleo tumboni. Mume wangu, unanivunjia heshima. Mke wangu, wewe niache tu. Baba huyu akawa anapiga miluzi tu, akamwambia mkewe, utanielewa baadaye. Nadhani kuwa mumewe alipokwenda kujisaidia pengine alipatwa na tumbo la kuhara, hivyo kwenye kifurushi kile amekusanya nguo zake zilizochafuka kwa tumbo hilo, ili akifika nyumbani ziweze kufanyiwa usafi. Bwana kwetu, safari yao ilikuwa inaendelea, mama akiwa ameubinua mdomo wake kwa kitendo cha mumewe kuwa tumbo wazi hadi kijijini, wakati hiyo haikuwa tabia ya mumewe. Walipofika nyumbani, mama aliingia ndani na baba huyu akamwambia mkewe alete ungo.
Kweli mama huyu akatoka na ungo akampelekea mumewe. Kwa desturi na mila za Kiafrika, ungo, mwiko, chungu, upawa, sufuria na vifaa vya mapishi mara nyingi hutumiwa na wanawake na ni mali kina mama na ukaa jikoni. Mama akajiuliza, mume wangu leo vipi anahitaji ungo? Mama akajiuliza tena kulikoni. Alipokabidhiwa ungo huo, baba huyu alitua furushi lake, kumbe ulikuwa uyoga mwingi aliuvuna baada ya kuona kuangekewa wakati akijisaidia kule porini, akaujaza katika ungo huo na kumkabidhi mama huyu ili apike. Mama aliingia mekoni na kuanza matayarisho, akaupika vizuri sasa, lakini akiogopa kuonja kwa kuwa kuna aina ya uyoga zenye sumu. Ulipoiva akauchota kidogo na kumpa paka wake ili ale kama hauna sumu. Paka huyu kwa kuwa na yeye alikuwa na njaa, aliufakamia na kuumaliza. Mama alipoona baada ya muda paka yu hai, alitenga chungu mekoni na kusonga ugali. Ulipoiva walianza kula familia nzima. Walipomaliza kula, baba akayaanua mabetri yake yaliyokuwa juani na kuyaweka katika redio ya mkulima na kuanza kusikiliza matangazo ya redio ya mpambano huo baina ya Simba na Yanga. Mtoto mdogo alielekea kucheza na wenzake. Akiwa huko, mara akamwona paka wao anajitupatupa chini huku akijigeuza geuza. Wazaramo wanasema alikuwa na garagara. Mtoto huyu akamkimbilia mama yake akisema, mama, mama, paka wetu anakufa, paka wetu anakufa. Hamadi, baba na mama hawa wakachanganyikiwa, kulikoni tena? Redio ikaanguka huko na mabetri yakavunjika yakatokomea huko. Familia hiyo wakakusanyika pamoja. Hali ndiyo hivyo, hapa hakuna ubishi, tumekula uyoga wenye sumu. Kama mnavyoona paka wetu ndio anakufa. Sasa tunafanyaje? Umbali kutoka hapo hadi kanisani kumwomba padri kusali sala ya mwisho kutubu, tunaweza tusifike huko, lakini pia padri mwenyewe amekwenda jimboni. Hapa kila mmoja amuungamie mwenzake na kusali sala ya mwisho. Baba alitoa wazo hilo. Mama huyu alikubali mawazo ya mumewe na kusema kuwa, mke wangu, mimi naanza kuungama kwako. Baba akapiga magoti na kumuinamia mkewe na kutaja dhambi zake. Mungu wangu na mbele ya mke wangu, mimi nimezaa na mwanamke mwingine kijiji cha ng'ambo. Naomba Mungu nisamehe na mke wangu nisamehe. Mama bila ya kupoteza muda kuwahi muda wake wa kuungama akamsamehe mumewe. Mama naye akaanza kuungama. Mungu wangu na mbele ya mume wangu, naomba unisamehe sana. Huyu mtoto wa mwisho sio wa mume wangu, ni mtoto wa mwanamume mwingine. Sitaki nife na hii dhambi, naungama mbele ya mume wangu na mbele ya Mungu wangu. Mwanaume huyu kazi ya kuungamisha ilimshinda, akahamaki. Unasemaje wewe mwanamke? Mama huyu alijibu, Mungu wangu na mbele ya mume wangu, huyu mtoto sio wa mume wangu. Mungu na mume wangu mnisamehe. Wakati mvutano huu wa maungamo ukiendelea, mara mtoto wa jirani akaja huku akiwa amevibeba vitoto vidogo vidogo vya paka watoto, akisema, jamani, paka wenu kazaa, paka wenu kazaa, paka wenu kazaa, chukueni vitoto vyake hivi hapa. Maneno hayo yalileta faraja kubwa ambayo si ya kawaida. Mvutano huu ukatulizwa na neno hilo. Mama akarudi zake jikoni kuandaa chakula cha jioni. Baba huyu akachukua betri redio yake akaiweka sawa ya mkulima, kuziweka beti vizuri, akaiwasha kusikiliza mpambano huo wa Simba na Yanga. Matokeo yake yakaweje? MwAnA kWeTu Simba alichakaza Yanga mabao 6-0.
O mobali nanga, o mobali nanga,
Manga nazokingo ya ye,
o mobali nanga,
nga naleli mobali o,
o mobali nanga,
bambanda botikelanga mobali o,
o mobali nanga,
manga nazoki motema ye, bambanda botikelanga mobali o,
o mobali nanga, o mobali nanga,
nga naleli basalisi ye,
o mobali nanga,
manga nazoki ngoya ye,
o mobali nanga,
manga nazoki ngoya ye, bambanda botikelanga mobali yo,
o mobali nanga, o mobali nanga,
nga nabeli motema ye, bambanda botikelanga mobali yo,
o mobali nanga, o mobali nanga.
Baba huyu ambaye alikuwa shabiki wa Simba alikuwa na furaha mno, furaha mara tatu. Kwanza, uyoga waliokula haukuwa na sumu. Pili, amesamehewa dhambi zake. Na tatu, Simba ilishinda mechi hiyo. MwAnA kWeTu, amani ilirudi katika familia hiyo kabisa kabisa.
Yoka mushosho.
Msikilizaji wangu, bila shaka umesikiliza vizuri simulizi hii. Nimalizie tu na swali kwako. Je, hii ilikuwa ni mwaka gani? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ya bana Mazembe.
Tia mama.
Kunya Masia, kunya chika chika.
Oh, Bukalos, Bukalos. Rapo, Akia.
Oh, Dodo Doris Tokimusa, Sambale.
Mama abengi bino e.
C'est vrai, hein?
Ah oui, hein?
Sana.
Mushosho.
Chila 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 chila.
Ya bana Mazembe.
Chika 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 chika.
Yoka mushosho.
Chila chila chila.
Ya bana Mazembe.
Chika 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 chika.
Yoka mushosho.
Chila chila chila.
Ya bana Mazembe. Aba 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 aba.
Chila sole.
Aba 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 aba.
Sole sole.
Aba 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 aba.
Ah, Mangenda, Mangenda.
C'est vrai, Bakenda.
C'est vrai.
Aba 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 aba. Aba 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 aba.
Sole sole.
Aba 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 aba.
Johnny, Johnny, Masia, Masia.
Oh, Bakenda, Bakenda.
Mazembe, Masia. Mushosho mama, singa singa. Oh, oh. Singa mzee Diki Masia.
Aba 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 aba.
Sole sole.
Aba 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 aba.
Sole sole.
Aba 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 aba.
Chika chika.
Aba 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 aba.